Bwana, karibu sana kwenye channel hii ya Ramani Huru. Kwa ambao tayari umesha subscribe, utaendelea kupata vitu vizuri kama hivi hapa. Sasa hakikisha una share na mwenzio, mwambie na mwenzio pia kuna Ramani Huru hapa jamani, unaweza uka subscribe ili wa kwanza kupata video ambazo unaziweka mara kwa mara kama hivi. Leo tumewaletea jengo jingine hili hapa, kama mnavyoona jengo zuri kabisa na la kisasa kabisa. Hii jengo lina jumla ya vyumba viwili vya kulala, kwa maana kwamba lina self moja na lina single moja. Pia lina store na lina jiko, jiko ni kubwa tu la kujitosheleza kabisa. Pia lina sebule kubwa ambayo inaweza ikagawanyika mara mbili, ambayo unaweza ukaitumia kama dining. Kuna sehemu unaweza tukaacha kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo ni complete house, yani imekamilika kwa kila kitu. Pia kuna public toilet kama unavyoiona hapa. Na pia uzuri wa hili jengo lina passage moja, yani passage ni moja na ni fupi sana, ambayo haiwezi ikatumia cost kubwa hivyo na gharama kubwa sana, ambayo kulifanya jengo lionekane kubwa. Kwa hiyo passage ni moja tu. Hili jengo lina upana wa square mita 14.45. Pia lina urefu wa square mita wa 11.45, kwa maana kwamba linafanya kuwa na square mita 165.45 ndio square mita za hili jengo. Kwa hiyo sasa kwa hizi square mita inaweza ikakaa kwenye kiwanja ambacho kinaanzia square mita almost 15 kwa 15 au 20 kwa 20, whatever case, maana viwanja vingi vinakuwa na 20 kwa 20, tunajua viwanja vinakuwa hivyo. Pia muonekano wa bati wake kama ulivyoona hapo nyuma ndio ulivyokaa na umekaa kisasa kabisa, na picha zake kama unavyoziona hapa. Jengo la kisasa. Yaani kiufupi jengo la kisasa, pia ni dogo, halina cost kubwa hivyo kiasi hicho kwenye kulikamilisha. Pia linaweza kutumia tofali za bloko 1500 zinaweza zikatumika kwenye hili jengo. Tofali 1500 za bloko zinaweza zikatumika. Pia zinaweza kutumia tofali 5400 za kuchoma, tofali 5400 za kuchoma zinaweza zikatumika. Pia hesabu tunazozitoa za tofali, watu wameuliza hizo, nikisema tofali 1500 za bloko na za kuchoma 4500, unajua labda ni zote kwa pamoja. Kwa ambao watahitaji kutumia tofali za bloko wanaweza kutumia tofali hizo 1500. Pia watakaoamua kulijenga hili jengo kwa kutumia tofali za kuchoma ndio wanaweza kutumia tofali 4000 na 5400 zinaweza zikatumika kwenye hili jengo. Pia kwenye hizi hesabu za tofali tunazozitoa waga hatujumlishi hesabu za msingi. Msingi ni eneo ambalo linabadilika muda wote, kwa maana kwamba idadi ya tofali ambazo zinaweza kutumika kwenye msingi zinategemeana na eneo husika. Sasa mimi sipo kwenye eneo lako husika, siwezi kujua eneo lako inahitaji tofali kiasi gani, msingi wa aina gani, siwezi nikajua. Kwa hiyo tunapiga hesabu boma. Baada ya msingi kumaliza lile boma itakayosimama juu mpaka usawa wa renta kule, ndio tunaweza tupigie hesabu hizo. Pia bati ni 45.